Pale tulipofanya kazi vizuri, alipata furaha sana kwa kazi nzuri za kwenye barabara. Akatamka kwamba mimi kuwa askari wake wa mwavuli namba 1 kwa kufanya kazi ya barabara vizuri. Amelitaja pia kwa kuligusa. Siwezi kusahau swala hilo maishani mwangu, kwa sababu licha ya dhamira njema ya Mzee Mkapa, tatizo mimi binafsi nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia. Na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma. Alimanusula iondoe uhai wangu, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio katika kifo, nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana akinihurumia. La pili pia kunipa ujasiri, niambia na nukuu, "John, kafanye kazi, kamtangulize Mungu." Baada ya hapo nikapewa ulinzi. Katika tukio hili nilimwona Mzee Mkapa kuwa ni mtu. Mzee Mkapa, nimejifunza kutokuwasifu wateule wangu hata kama wanafanya mazuri mengi, kwa sababu ninajua yasije yakawapata yaliyonipata mimi. Lakini hata hivyo, saa nyingine ninashindwa, huwa ninawasifu, baadaye nakwenda nipata. Kwa hiyo nimeona niliseme sababu leo mimi niyaseme haya yaliyonipata